Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Maji Nas Media TV. Karibu sana katika kipindi cha Sayari Yetu, kipindi ambacho kinakuletea na kinakuunganisha na mastaa mbalimbali wa kasda visiwani Zanzibar, wanaohusika na wanaoimba kasda, lakini wenye vipaji vya kuimba nashdi na mambo mengine tofauti. Langu jina ni Zainab Hamis. Karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa Sayari Yetu. Naam, leo hii tupo na SOUDKHAFA hapa ambaye ni maarufu kwa masuala ya nashdi, watu wengi wanamfahamu kwa jina la SOUDKHAFA. Lakini pia pembeni yangu nipo na ABDILLAH, kijana mdogo ambaye Mungu amemjalia kipaji cha kuimba nashdi na sauti ya pekee kabisa. Tutafahamu SOUDKHAFA ni nani, kipi kilichompelekea akaitwa SOUDKHAFA, lakini ABDILLAH ni nani? Kwanza tuanze na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wanapenda kukufahamuni wewe ni nani, lakini wewe pia ni nani? Tuanze kwa ABDILLAH.
Naitwa ABDILLAH Idi, ni munshid au ni msomaji wa nashid hapa hapa visiwani Zanzibar, na ni mtu mwenye ulemavu wa macho. Mungu kanijalia hivyo, lakini nashukuru mpaka sasa naendelea vizuri.
Naam, huyu alikuwa ni ABDILLAH. Wacha tumsikilize naye mwalimu wake anasemaje.
Naam, alhamdulillah. Jina langu naitwa Sud Khatibu Faki kwa majina, lakini wengi wananielewa kwa jina la SOUDKHAFA. Mimi kwanza ni katibu wa Nashid Zanzibar, yaani jumuiya ya Nashid Zanzibar jumza, mimi ndo katibu wa jumuiya hiyo, lakini vile vile ni mkufunzi, yaani ni mwalimu wa Nashid, mwalimu wa Jabal Hira anasomesha, lakini pia ni mwalimu wake ABDILLAH, na vile vile nimesomesha vijana wengi wa nashidi na watoto wengi wa nashidi katika visiwa hivi vya Zanzibar. Lakini vinginevyo mimi ndiye muasisi wa Anashidi Tanzania kwa ujumla, tokea Sheikh Yusuf Abdi alipoanzisha, ikafuata mimi hapa kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni hivyo yani.
Okay, asante. Ukiwa kama ni mwalimu wa ABDILLAH, nadhani historia nzima unaijua ya kuhusu ABDILLAH. Unaweza ukatupa historia kiufupi, ABDILLAH alianzaje hadi kuingia kwenye masuala ya nashdi?
Kwa mujibu wa maneno yake, ABDILLAH alikuwa ni mfuatiliaji wa redio mbalimbali zikiwemo redio hizi za dini. Kwa hiyo katika kufuatilia, siku moja akapata kugundua kusikia sauti yangu, na alisikiliza wengi munshiduna, na alikuwa anapenda nashidi zote kwa ujumla, lakini akavutiwa kuja kusoma kwangu. Kwa hiyo ABDILLAH akajaribu kutafuta mawasiliano yangu na akapigia baadhi ya watangazaji, wakampa namba zangu, akaongea na mimi direct. Mwanzo ni huo wa kuweza kunifahamu. Baadaye mimi nikapata kuorganize naye, lakini kwa kupitia wazee wake, nikamwambia njoo mleteni ABDILLAH. Sikumjua ABDILLAH kama yupo katika hali hii, lakini baada ya kumuona kidogo nilishtuka, nikasema kijana huyu ataweza. Lakini alhamdulillah, baada ya kumtry na kumsikia uwezo wake, nikajua huyo ataweza na hana shaka, na kwa sababu ni mwepesi wa kuelewa ABDILLAH. Kwa hiyo nashidi yake ya kwanza alikuwa tayari kashaiandaa, bado rekodi tu kurekodiwa. Kwa hiyo alikuja pale, ilikuwa mimi namiliki studio hapo inaitwa Tofik Record, iko hapa hapa maeneo ya kwa Ndevu, kabla tuna duka hili la ABRIZZO Decoration. Kikata juu kidogo hapo unakuta studio inaitwa Tofik Record. Sasa nikamrekodisha, mashallah akafanya vizuri, na ndio naendelea naye mpaka sasa, na sasa hivi kawa juu kabisa kama mnavyomuona ABDILLAH.
Kwa hiyo ABDILLAH licha ya kuwa ni Mungu kamjalia ni mlemavu wa macho, lakini kipindi ambacho wewe unamfuata kwa wazazi wake kwamba ni kasida pia ya nashdi alikuwa ameshaitunga kabisa.
Ndiyo, ABDILLAH alikuja na nashidi, ilikuwa tu ina makosa madogo madogo ambayo mimi niliiweka sawa kidogo kwa mbali na zile lahani, kwa sababu kuna vitu tu alikuwa hajajua jua vizuri kama background nini nakutia Ilikuwa tunajaribu kuweka sawa tu, lakini alhamdulillah Mungu kampa kipaji tangu zamani. Kwa hiyo hapa kaja kuendeleza kipaji chake.
Asante. Licha na hayo, changamoto ambazo napitia nazo Abdillahi tangu kuanza kusoma nashdi hadi kufikia hii leo.
Changamoto kubwa kwanza, Abdillahi anakaa mbali, maana yake ni masafa kumfikia mwalimu wake. Kwa hiyo kuna hitaji kuendeshwa, maana yake kupatikane usafiri wa hakika, yani wa kuweza kumfuata, lakini vile vile ni muda kwamba huyu ni mtoto wa shule, na maana utafutie muda ambao yuko free, inakuwa ni tabu kidogo kumpata ule muda ambao wewe unataka na ukaweza mkapata free nyote, kwamba yeye sasa hivi uko free na mimi niko huru. Lakini vile vile na mimi ni mwanafunzi bado nasoma ZU, Zanzibar nini State, hichi chuo cha taifa SUZA, State wanaita ni State University of Zanzibar, yani chuo cha taifa cha Zanzibar SUZA.
Yeah. University. Yeah. Yeah, Suza.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu, pengine muda yeye huyu yuko huru, mimi niko tight kidogo. Sasa lakini tunajaribu kubalance hivyo hivyo, almuhimu lile jambo lifanikiwe, huwa tuna balance hivyo hivyo muda, lakini kifupi ni hivyo. Changamoto kubwa ni usafiri na muda.
Tangu kuanza hadi kufikia hii leo ni nashdi ngapi ameshiriki Abdillahi?
Abdillahi amesoma nashidi nyingi sana, lakini za kwake kama yeye ameshiriki nashidi kama nne alizoimba peke yake na kusudia. Ya kwanza ile Abdillahi inaitwaje ile?
Shidi ya mwanzo ambayo nilikuja nayo mimi na kusoma ilikuwa inakwenda kwa jina la Tunapinga Udhalilishaji.
Tunapinga udhalilishaji. Tunapinga udhalilishaji ya mwanzo, lakini ya pili ni Mjuzi ni Rahmani, ya tatu ni Jukumu Lao, na ya nne ile aliimbia wazazi wake. Kwa hiyo ni nashidi nne hizo ambazo peke yake amezifanya, ambazo zishatoka. Zipo nyingine hazijatoka, hizo ni secret mpaka zitoke.
Abdillahi, turudi kwako, unaweza ukatuimbia kidogo nashdi ambayo umeitaja hapo ya kwanza kabisa, japo beti mbili au moja.
Inshallah. Tunapinga hatutaki watoto kudhalilishwa, kwani hii siyo haki wanayopaswa kupata. Tunapinga hatutaki watoto kudhalilishwa, kwani hii siyo haki wanayopaswa kupata. Wale watoto yatima wengi wao wanateswa, huna baba wala mama, ndo maneno wanopata. Wale watoto yatima wengi wao wanateswa, huna baba wala mama, ndo maneno wanopata. Huna baba wala mama, ndo maneno wanopata.
Maneno anopata.
Mashallah, mashallah. Watazamaji wa Nas Media TV, nadhani mmemsikia Abdillahi, hicho ndio kipaji chake Allah alichomjalia. Watoto ambao mnamtazama Abdillahi, ambao mnampenda sana, nadhani mmemsikia Abdillahi jinsi anavyoshusha mashairi. Abdillahi, hii nashdi nani kakufundisha?
Nashidi hii nilijaribu kuitunga mwenyewe baada ya kuwasikia munshiduna mbalimbali wakiwa wanatunga hizi nashidi, nikasema kwa vile na mimi lengo langu nifikishe ujumbe kwa njia ya kheri, kwa hiyo nijaribu kutunga ili nikienda kwa munshidi yoyote kabla ya kumjua Ustaz SOUDKHAFA, ili isiwe shida kwa upande wangu.
Okay, asante. Na unaweza kutunga nashdi hapa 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 tulipo, nikikwambia utunge nashdi yoyote unaweza ukatunga?
Hapa kidogo itakuwa tabu kwa sababu kama nashidi naweza tuseme, naweza nikajaribu, ila nitakuwa nashusha bila ya mpangilio kwa sababu nitakuwa sijatulia.
Aha. Sawa, Abdillahi, ni changamoto gani kwa upande wako wewe, licha ya mbali mwalimu wako ambazo amezielezea, kwa upande wako wewe binafsi una changamoto gani ambazo zinakukabili katika maisha yako?
Katika maisha hakuna changamoto nyingi kwa watoto ambao naishi nao, Wapo na mimi vizuri, wanashiriki kuwa na mimi vizuri, na kama kwenda shule na mambo mengine mengine huwa tunafuatana na mambo kama hayo. Kwa hiyo changamoto hakuna, isipokuwa tu kujitokeza vijikwazo vidogo vidogo, kwa sababu changamoto si sehemu ya maisha, isipokuwa changamoto ndio maisha yenyewe.
Naam, labda uko darasa la ngapi Abdillahi?
Kwa sasa niko darasa la 5.
Na skuli gani ambayo unasoma?
Ni skuli ya Mgeni Haji.
Naam. Shukran, shukran sana. Mtazamaji wa Nas Media TV, kumbuka hii ni sayari yetu, na leo hii tulikuwa na Abdillahi na mwalimu wake SOUDKHAFA. Wengi tulikuwa hatumjui SOUDKHAFA jina lake kamili, lakini pia Abdillahi pia walikuwa wakimsikia tu Abdillahi Abdillahi, lakini tumemuona leo huyu ni Abdillahi mwenyewe kabisa hapa. Bado mimi sijaridhika, mtazamaji wa Nas Media TV, hapa leo nipo na Abdillahi mwanzo hadi mwisho. Tutakwenda na nashdi mwanzo hadi mwisho. Abdillahi, mimi naomba nipigie kitu chengine. Sitaki nikuchagulie nashdi gani. Ni wewe tu.
Tunahitaji faraja, wenye ulemavu huwa, ila kwa watu viroja, na karaha imekuwa sana, twadharauliwa kwa hali tuliyo nayo, hatupati haki sawa kwa kunyimwa tutakayo, na maneno tunopewa ni ya kutuvunja moyo, hatuwezi twambiwa sisi watu wafanyayo.
Mashallah, mashallah. Nimesikia sauti halisi kabisa kutoka kwa Abdillahi. Tukiwa tupo ukingoni kabisa wa kipindi chetu hichi cha sayari yetu, ngoja tumalizie kwa nashdi ya mwisho kabisa ambayo itamuunganisha Abdillahi na mwalimu wake. Tuache tuwasikilize.
Sawa.
Kamata hii.
Utafiti wetu
Wa adabu na heshima, maadili kwetu ni kwa nini yanahama? Maswali yetu tuulize, umesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima.
natosha.
Inatosha. Mtazamaji wa Nas Media TV, kwa kweli nimefarajika sana siku hii ya leo kukutana na watu hawa. Nadhani na nyinyi mtakuwa mmefarajika sana kutuona siku hii ya leo. Langu jina ni Zainab Hamid, lakini nilikuwa naye
Abdullah.
na mwalimu wake.
SOUDKHAFA.
Shukran sana, nikiwatakia siku njema, na lakini bila kusahau nyuma ya kamera Rich Boy.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.